Wizara ya Madini nchini imelenga kuboresha na kuongeza mitambo kwenye vituo vya mfano wa uchenjuaji dhahabu. Waziri wa Madini Dr. Doto Biteko wakati akizungumza na waandishi wa habari kwenye kituo cha mfano cha uchenjuaji wa dhahabu kinachomilikiwa na serikali kilichopo kata ya Katente wilayani Bukombe mkoani Geita.
Wana imani na huduma hii tunayoitoa, na kwa hiyo tufanye utaratibu wa upanuzi. Kwa hiyo mwaka wa fedha huu tutaongeza vituo vingine mahali fulani, lakini hivi tulivyo navyo tutabaki. Ndio mkakati wetu tulionao. Na waomba wawe na subira, kwa sababu jambo hili linahitaji fedha za serikali, na fedha ambazo shirika linazalisha ni fedha za serikali, na lazima zifuate taratibu za kimanunuzi.
Hata hivyo, Waziri wa Madini Dr. Doto Biteko wakati akielezea mafanikio ya wizara hiyo amesema Wizara ya Madini ni miongoni mwa sekta tatu zinazochangia pato la taifa kwa asilimia kubwa.
Katika sekta ya madini, mwaka wa fedha uliopita sekta iliendelea kuifungua nchi chini ya maelekezo ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kuchangia asilimia 45.9 ya bidhaa zote zinazouzwa nje ya nchi na kuliingizia taifa dola za Kimarekani milioni 3,103.2, huku kasi ya ukuaji wa sekta ya madini kwa mwaka uliopita ilikuwa na kufika asilimia 9.6 ikilinganishwa na asilimia 6.7 mwaka 2020 na kuwa miongoni mwa sekta tatu ambazo zimechangia uwekezaji mkubwa hapa nchini. Aidha, mchango wa sekta ya madini kwa wachimbaji wadogo umeongezeka sana hadi kufikia asilimia 44 mwaka wa fedha 2021/22 ikilinganishwa na asilimia 30 waliokuwa wakichangia mwaka wa fedha 2020/21. Mtaona katika ukuaji wa wachimbaji wetu wadogo wamechangia sana. Sasa wamehama kutoka kuchangia asilimia 30, sasa hivi wanachangia asilimia 44 katika mwaka wa fedha uliopita. Mchango wa sekta ya madini kwenye pato la taifa umeendelea kuimarika, ambao katika kipindi cha Januari hadi Septemba mwaka 2021 uliongezeka na kufikia wastani wa asilimia 7.3 kutoka wastani wa asilimia 6.7 katika kipindi kama hicho mwaka 2020. Pia katika robo ya Julai hadi Septemba mwaka 2021 mchango wa sekta ya madini kwenye uchumi uliongezeka na kufika asilimia 7.9 ikilinganishwa na asilimia 7.9 kwa kipindi kama hicho mwaka 2020. Vile vile shilingi bilioni 882 ndio tumepangiwa kukusanya katika mwaka huu wa fedha, ambapo asilimia 91 zitakusanywa na kuwasilishwa hazina, ambayo ni bilioni 72.3, sawa na asilimia 3.1 zitakusanywa kwa ajili ya kutumika kwenye taasisi mbalimbali za serikali, za wizara. Na mtaona kwamba lengo tulikuwa tumepangiwa mwaka uliopita ilikuwa bilioni 690. Mwaka huu tumepangiwa kukusanya bilioni 822. Na kwa nini tumekuwa na lengo kubwa hili? Ni kwa sababu sekta yenyewe imefunguka, inakuwa kwa kasi kubwa, na kwa hiyo hatuna mashaka kwamba bilioni 822 tutaifikia, kwa sababu taasisi zote zilizo chini ya Wizara ya Madini zinafanya kazi nzuri sana.
Mhandisi uchenjuaji na uchakataji madini kituo cha mfano Katente Gabriel Masanyiwa amesema kituo hicho kimekuwa na uzalishaji mkubwa wa dhahabu kutokana na mwitikio wa wachimbaji.
Elution plant. Tumeshafanya elution plant kutoka kwa wateja wa nje zipatazo 92. Lakini katika uchenjuaji wa mbale katika kituo cha mfano cha Katente tumechenjua jumla ya tani zipatazo 1731, na katika tani hizo gramu za dhahabu zilizozalishwa ni gramu 16,644.33. Aidha, kama mlivyosikia nimesema kuna wale ambao wanatoa carbon kutoka kwenye vat leaching. Kwa upande wa elution tumeweza kuzalisha gramu za dhahabu zipatazo 26,361.9. Kwa hiyo kufanya jumla kuu ya uzalishaji wote wa dhahabu kwa upande wa CIP na kule elution kuwa gramu 43,006.23, ambayo ni sana karibu kilo 43. Thamani ya dhahabu iliyozalishwa sehemu zote mbili, elution na ile ambayo ilipitia CIP kwa sababu ndio ikaenda elution, ni shilingi bilioni 5 milioni 307 laki 764 328.86.
Hivyo mhandisi mchenjuaji madini kituo cha mfano Katente Tiberio Kaduma amesema wachimbaji wamekuwa na mwitikio kutokana na mitambo kutoa dhahabu zaidi ya matarajio yao. Ametoa wito kwa wachimbaji hao kuendelea kujitokeza kutumia mitambo hiyo ya kisasa katika kituo hicho ili kuendelea kupata mafanikio makubwa ya dhahabu.
Wengi kama alivyosema mara ya kwanza walikuwa hawajaamini, lakini sasa kutokana na kazi tunazozifanya kwa uadilifu na umakini, mchimbaji analeta mawe yake kama mnavyoona, anaondoka na dhahabu yake, na mara nyingi wamekuwa wanapata dhahabu zaidi ya ile ambayo walitazamia, kiasi kwamba kumekuwa na wachimbaji wanasema kwamba mtambo wa serikali unaongeza dhahabu.
Nikiripoti kutoka kata ya Katente, wilayani Bukombe, mkoani Geita, Ernest Magashi wa Bukombe Sasa OnlineTv.